Malalamiko ninayo kwa sababu hii ni mechi kubwa, ni mechi kubwa sana katika Afrika yetu, na vile vile wameweza kuweka marefari sita ambao walikuwa wanatakiwa wachezeshe mpira kihalali, lakini tumekwenda kipindi cha pili baada ya Yanga kuongoza kipindi cha kwanza, tumerudi mchezoni, lakini marefari wameshindwa kuonyesha uwezo ambao tungepata matokeo, kwa sababu tumepata dhahiri penalti mbili, lakini marefari wameshindwa kuamua. Sasa haieleweki nini maana kuweka marefari sita.
Ukizungumzia penalti ya Yanga unakubaliana nayo?
Penalti ya Yanga ukiangalia kiufasaha zaidi, ile foul imetokea nje ya mstari, lakini yule mchezaji amekwenda kutokea ndani ya penalty box. Refa kasema penalty, lakini sio penalty halali.
Kipindi cha kwanza mmeonekana Simba hamko bora, unafikiri tatizo liko kwa nini?
Tatizo nadhani ilikuwa mbinu. Tumerudi kipindi cha pili, mwalimu wetu ameangalia mapungufu, tumecheza mpira wetu.
Kwa kiwango hichi unafikiri kimataifa mtakuwaje?
Mpira ni matokeo. Kocha ataangalia mapungufu yako wapi na atafanyia kazi. Bado mapema.
Mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Mashabiki wa Simba nawaambia kwa uhakika Yanga sisi kutufunga labda miaka sio 50 ijayo, lakini marefari wameharibu mpira.
Unafikiria kwa mtindo huu hapa soka letu litafika?
Soka letu halitafika kwa sababu unatuwekea marefari sita wafanye nini? Bado wameweka marefari sita na bado wameshindwa kucheza mpira vizuri.
Naitwa Shaban Saidi Muna Esa Uginge Gobos Makonyola Konyo, mwanangu wa kunyonya. Mchezo wa leo ni kuzungumzia kihaki. Sisi ni watu wa pasi ya chini, hatujaputua wala nini. Tumeanza moja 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 mpaka muda wote.
Maamuzi ya refari unayozungumzia?
Maamuzi ya refari kakosea. Kakosea tena pakubwa sana kwa sababu mchezaji kaanza kugusiwa nje. Itabaki kuwa hivyo tu. Ndio maana marefari mpaka sasa ukiangalia African, FIFA hakuna refari wa Tanzania anaenda kuchezesha kutokana na uzembe wao huu.
Penalti ya Yanga unazungumziaje?
Ile si penalty, inaonekana wazi kabisa ni nje ya mstari wa boksi, nje ya 18, kwa sababu kaanza kuanguka, kaanza kuguswa nje ya 18.
Unaonekana matokeo yao hujafurahishwa nayo
kabisa. Kabisa, kwa sababu tumenyimwa penalti tatu za halali. Miquissone kachezewa penalti tatu, faulo tatu, bado refa kawabeba. Inaonekana wazi.
Mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga naambia hivi, watulie. Sisi ndio wenye mpira wetu. Miaka 800 ubingwa huu tunauchukua tena.